Yaani mtu amesikia, yeye moja kwa moja anaenda kufanya kabla hajajitathmini, kabla hajajiuliza, hajaangalia kwamba anaenda kukutana na nini. Yeye amesikia tu, ukiuza mboga za majani inalipa, utapata kiasi fulani, yeye anakurupuka kwenda kufanya. Lakini kitu kingine ni kukosa jicho la tatu. Unajua tuna macho mawili, tunaona, tunasikia, lakini kuna jicho la tatu ambalo kwanza jicho la tatu lina vitu vingi sana. Jicho la tatu linaangalia mpaka imani yako, kipimo cha wewe kumjua Mungu, kipimo cha wewe ni namna gani unajipenda na namna gani una nidhamu juu ya mambo yako. Yaani kwenye jicho la tatu nadhani ni somo kubwa sana, lakini kwa uchache nataka kukuambia hivi, unapoenda mahali popote hakikisha una jicho la tatu. Baada ya kutazama vile vitu, baada ya kuona mazingira fulani, baada ya kumwangalia mtu fulani, hebu muangalie kwa jicho la tatu. Mimi nikikuangalia hapa Furaha, nakuona mbali, tofauti na unavyojiona wewe. Unajua wewe ni rahisi kuniona mimi na mimi ni rahisi kukuona wewe. Na kuona kabisa Furaha baada ya kufanya hiki na kile, ana uwezo wa kuwa pale, ana uwezo wa kufanya kile. Lakini usipokuwa na jicho la tatu, siku zote utakuwa unafika, utakuwa unaangalia madhaifu. Maana yake utakuwa unatumia sana macho ya nyama kuliko macho ya rohoni. Jicho la tatu ni la rohoni zaidi. Kuna watu unakutana nao, unamuona kwenye macho ya mwili hafai, hawezekani. Lakini ukimwangalia kwenye jicho la tatu unamuona ni dhahabu, ni vile tu hajachomwa, ni vile tu hajapitishwa sehemu fulani, ni vile tu hajakutana na watu wema, ni vile tu amejichukulia poa, amejichukulia kawaida. Ndio maana tunazungumzia jicho la tatu. Hakikisha unapoenda mahali kuwa na jicho la tatu. Lakini kitu kingine